Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema silaha za nchi za magharibi zinazoingia Ukraine zimeanza kuuzwa kwenye masoko haramu nchini humo. Putin ametoa wito wa kupambana na changamoto zinazoletwa na masoko haramu ya silaha za Ukraine. Vikundi vya uhalifu wa kuvuka mpaka vimehusika kikamilifu katika kusafirisha silaha hadi Ukraine na sio tu bunduki ndogo. Kuna hatari ya uhalifu kupata silaha zenye nguvu zaidi, ikiwa ni pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga na silaha nyingine, alisema Rais Putin. Kauli ya Rais Putin inakuja baada ya mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa kuonya kwamba maafisa wa Ukraine wameanzisha biashara ya silaha za magharibi kwenye soko la kimataifa. Wakati huo huo, maafisa wakuu wa kijeshi wa nchi za magharibi wamekiri kupungua kwa silaha zinazowasilishwa Ukraine. Mkaguzi mkuu wa Pentagon Sean O'Donoghue mnamo mwezi Agosti aliliambia shirika la Bloomberg kwamba hakuna uaminifu kwa wa Ukraini kwani bado wanatumia risiti za mkono kwa silaha wanazopokea. Shirika la habari la CBS nalo liliripoti hivi majuzi kuwa zaidi ya asilimia 70 ya silaha zinazotolewa kwa Ukraine hazifiki mstari wa mbele wa mapambano kabla ya kupitia kwenye mtandao wa mabwana wenye mamlaka. Hata na hivyo, baadaye shirika hilo lilishinikizwa kufuta taarifa hiyo kwa madai kwamba inaeneza propaganda ya Kirusi. Mshauri wa rais wa Ukraine Mikhail Podolyak amesisitiza kuwa hakuna uthibitisho kwamba silaha zinazoingia Ukraine hazijulikani zilipo. Wakati hayo akijiri, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amewaambia wenzake wa India na China kwamba Kiev inapanga kutumia bomu la atomic. Waziri wa ulinzi wa India Rajnath Singh, baada ya mazungumzo hayo kwa njia ya simu, aliandika katika ukurasa wake wa Twitter akisisitiza kuwa India inatoa wito kwa Kiev na Moscow kufuata njia za mazungumzo na diplomasia katika utatuzi wa mapema wa mzozo baina nchi hizo. Mnamo siku ya Jumatatu, mawaziri wa mambo ya kigeni wa Marekani, Uingereza na Ufaransa walitoa taarifa pamoja kupinga madai ya Urusi kwa Ukraini kuwa inaweza kutumia bomu la atomiki kwa kuyaita madai hayo kama ya uongo. Kauli za mawaziri hao zinaungwa mkono na waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Dmitry Kuleba akidai kwamba Urusi inaendesha kampeni ya upotoshaji inayolenga kuhalalisha uvamizi wake nchini Ukraine. Mapema siku ya Jumanne, mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa alimwandikia barua katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kumfahamisha kwamba Moscow itazingatia ulipuzi wa bomu la atomiki la Kiev kama kitendo cha ugaidi wa nyuklia. Huku hayo akijiri, mapema siku ya Jumatano, rais wa Urusi Vladimir Putin alisimamia mazoezi ya kijeshi ya kulipiza kisasi kwa shambulio la atomiki endapo litatekelezwa. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu ameeleza utayari wa vikosi vya kimkakati vya Urusi kujibu shambulizi kubwa la nyuklia kwa kile kitakachofanywa na Kiev. Kwa mujibu wa ikulu ya Kremlin, vikosi vya ardhini, majini na anga vya Urusi vilishiriki katika mazoezi hayo. Kwingineko ni kuwa rais wa Guinea Bissau Umaro Embalo amemwambia rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin amemtaka kumfikishia ujumbe wa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Moscow na Kiev. Ndugu yangu mpenzi, jana nilikuwa Urusi na Rais Vladimir Putin ambaye aliomba nikufikishia salamu kwamba mazungumzo ya moja kwa moja ni muhimu sana kwa hatua za pamoja za siku zijazo, alisema rais huyo wa Guinea Bissau wakati akizungumza na Rais Vladimir Zelensky mjini Kiev siku moja baada ya kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Kabla ya mkutano wake na Zelensky, rais huyo wa Guinea Bissau aliwaambia waandishi wa habari kwamba alimuona rais wa Urusi Vladimir Putin kama mtu muwazi ambaye anataka kufanya mazungumzo na Zelensky na kumwambia kwamba atawasiliana na Zelensky kwa nia njema. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky akijibu kauli za rais huyo wa Guinea Bissau amesema kwamba ili kujenga ustawi baina nchi hizo mbili, mtu hapaswi kulipua miundombinu. Zelensky amerejelea ulipuaji wa vituo vya umeme uliofanywa na Urusi Oktoba 10 kwa kile Moscow ilichosema kama kulipiza kisasi kufuatia shambulio la kigaidi katika daraja la Crimea. Rais huyo wa Ukraini amerudia kusema kwamba lengo lake pekee katika mzozo unaoendelea ni kuishinda Urusi kwenye uwanja wa vita na kutoa tena udhibiti wa maeneo yote ambayo Kiev inaamini yako chini ya mamlaka yake. Wakati hayo yakijiri, Iran imeweka vikwazo vya kulipiza kisasi dhidi ya maafisa kadhaa wa Umoja wa Ulaya, vyombo vya habari na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa madai ya kuchochea ghasia zinazoendelea nchini humo. Miongoni mwa mashirika ya habari yaliyowekewa vikwazo na Irani ni pamoja na shirika la Deutsche Welle na shirika la habari la Ufaransa la RFI. Hatua hiyo ya Irani inazuia watu wote waliowekewa vikwazo kuingia Iran na mali zote walizonazo nchini Irani kuchukuliwa na mamlaka. Mapema Oktoba 17, Umoja wa Ulaya EU uliwawekea vikwazo maafisa watatu wa Iran ambao Brussels iliwashutumu kwa kukiuka haki za binadamu kufuatia maandamano makubwa baada ya binti Mahsa Amini kuuawa mikononi mwa maafisa wa maadili. Wizara ya mambo ya kigeni ya Irani imevitaja vikwazo hivyo kama visivyo vya msingi na vinavyoingilia mambo ya ndani ya Iran. Tuhitimishe ruba za kimataifa ambapo Iran na Urusi imetia saini makubaliano ya ushirikiano wa pamoja katika uendeshaji wa shughuli za kimtandao, na Ukraine inaunda vikosi vyake karibu na mpaka wa Belarus kwa kuhofia shambulio la Urusi kutokea Belarus. Jina langu ni Awadhi Rashid, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.